Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTV Tanzania.
Ah, unajua mtu wangu Koffi Olomide ni mtu mkubwa sana, si unajua? Nandy pia ni mtu mkubwa sana, lakini mtu mkubwa wapi? Tanzania hapa labda na East Africa kidogo tu, sawa? Kwa hiyo na msanii akiposti kitu tutegemee. Sidhani kama anaposti for nothing. Kuna wakati mwingine anaposti kitu kwa sababu kuna kitu anakitizi pale, anataka kukuambia jamani kuna kitu kinakuja. Sasa sitamani ile picha yake akaiposti afu ikabaki tu kuwa picha kama anatafuta kiki hivi abebwe na Koffi Olomide. Hapana, ajibebe. Yaani ukibebwa unabebeka. Piga picha naye, omba naye kolabo, fanya naye kolabo, achia madude huko Bongo, watu tumwagike, tuwasapoti wasanii wetu na watu wengine wafuate nyayo kama utakazozifanya Nandy. Ndio maana yake mtu mzima.
Lakini watu wanakuambia bwana, kitendo cha wewe kumfata msanii kuomba kolabo kwake ni kwamba kama unataka kutusua hivi kupitia mgongo wake. Hii ina ukweli ndani yake.
Kwenye maisha baba, ukivimba vimba, ukituna, hayatakusaidia. Kuna mawili, ukienda pale kama ni kwa maslahi ya kwako, fanya. Kama unaenda kujikomba for nothing, acha. Kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni msanii. Yeye kawa mkubwa kwa sababu tayari ameshafanya kazi makubwa na watu wakubwa pia. Na wewe uwe mkubwa kama yeye, fanya kazi na mtu mkubwa pia. Uweze ukajiita wewe, sio kila siku tunapambanisha hata kwenye mpira Cristiano Ronaldo na Messi kwa sababu anacheza timu kubwa. Hatuwezi kumpambanisha Cristiano Ronaldo na mchezaji si kutoka Ndanda, si Mtibwa, si wapi huko, hapana. Fanya kazi au cheza kwenye timu kubwa na sisi tukuone, ndio itakuwa rahisi kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo watu wengine ili wakijua kipaji chako duniani, lazima ukiexpose. Na ukiexpose vipi? Fanya kazi na mtu ambaye tayari ana watazamaji wengi sana na mashabiki wengi sana duniani hapa. Kwa Afrika hii. Ukifanya watu watajiuliza kitu gani hiki? Huyu nani ukaibuka? Sasa kazi ile itakufanya sasa kesho na kesho kutwa utatoa ngoma yako peke yako. Wewe kama Nandy, wewe kama nani peke yako. Kila mtu atakutafuta na utakuwa mkubwa. Hata wakati mwingine utashangaa huyo yuko Koffi Olomide, watu wengine wanakuja kuomba collab kwako. Ndio ilivyo mwanangu.
Sasa hivi wakina Maua Sama, wakina Lady Jaydee, wakongwe hawa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wakina Mwasiti, ukiangalia angalia wanakwama wapi? Kwa sababu tumeona sasa hivi Nandy anapeperusha bendera sasa hivi ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa wasanii wa kike. Wasanii wengine wanakwama wapi, warembo wengine hao?
Baba, kwenye kazi hizi sisi sio wataalamu sana wa muziki kwa sababu sisi ni mashabiki unavyojua, ila naamini kabisa kuna watu wanavimba. Msanii wa Bongo anaweza katoa ngoma moja tu, hata akapita hapa na gari lake, hata kioo, hata kushusha mkukupa hai hawezi.
Kashatusua bwana.
Kaisha tusua, ndio ubaya wao sasa hapo mkubwa. Ndio tunasema hivi wanavimba. Wewe ukifanya kazi haijalishi yaani haijalishi Tanzania na kuchukulia vipi, haijalishi Afrika Mashariki na kuchukulia vipi. Nenda tafuta mtu ambaye unaamini atakupeleka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwani Diamond alikuwa anaenda kwa kina Davido kule, ile ngoma yake ile sio My Number One ile, wakaja wakapiga remix, kwani si ndio ilimfanya akawa mkubwa zaidi Afrika?
Alienda kujikomba komba kule.
Mbali na hapo sangekuwa mtu wa kawaida tu angemaliza hapa East Africa, mchezo umeisha. Lakini kaenda kwa kina nani kule? Kwa kina huko wapi Nigeria huko.
Huko.
Kafanya kazi na kina Davido, Diamond kafahamika Afrika, kaanza kuchukua matuzo ya Afrika, matuzo ya dunia, sio na nini. Kwa hiyo wasanii wetu wa Bongo akina Maua Sama, jamani mjishushe. Kujishusha sio kujizalilisha, na kujishusha sio unaenda kwamba unajishusha kwa maana kwamba una kitu, no. Unajishusha kwa maana kwamba unajua una appreciate ukubwa wa yule mtu ambaye unaenda kumuomba afanye kazi na wewe. Ile itakupeleka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tuache kuvimba namna hiyo. Fanyeni kazi kubwa, tunawasubiri jamani kazi zenu.
Sasa.
Tunawasubiri, tusha subscribe ma channel yenu kibao, tunasubiria kazi kila siku mnaturushia mambo ya udaku. Ya nini hayo? Wekeni kazi bwana.
We ni moja ya shabiki wa mwanamuziki Nandy. Ni mrembo ambaye anafanya vizuri sana kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava.
Yaani kuna watu wakifanya kazi hapa Bongo, kuna namna, kwa namna moja au nyingine lazima mwenyewe utakubali. Nandy dada ametoka na ngoma ya kwanza inaitwa Nagusagusa. Ukimsikiliza ile vocal yake ile mwenyewe unakubali kwamba dada ana kipaji. Lakini mbali na hapo ukimchunguza kwenye baadhi ya collab ambazo kazifanya hapa Tanzania na nje ya Tanzania, hakuna shaka kwamba unasema angekaa na mtu mzima Koffi Olomide mzee wa masauti, ikasikika ile sauti nzito fulani hivi ya Koffi, alafu sauti fulani nyororo ya mtoto kutoka Bongo, pale kuna vitu tungevipata vya maana sana.
Nandy huyo.
Nandy mwenyewe.
Yaani hii collab angefanya Nandy na Koffi ni kwamba kuna maunyama ambayo Nandy angeonyesha mle ndani kama angemfunika Koffi vile, au sio?
Nakwambia hata Billnass mwenyewe si ajabu angekaa pembeni ananyapanyapia anakataza ile collab.
Bwana.
Ndio maana yake. So unajua mtoto kavunja.
Yeah.
Angalia ile ngoma aliyofanya na Willy Paul ile, jamaa kutoka Kenya inaitwa Hallelujah. Ah bwana, si bwana mkunaje, sikafanyaje, si kuna kipele, unasikia ile vocal inavyotoka. Alafu cheki ile cover aliyofanya Angel Benard.
Wimbo unaitwa nini ule, sijui nikumbushe, sijui nikumbushe wema wako.
Yeah, nikumbushe.
Sasa unapata picha, unasikia sauti ya Diamond iko na mtu mzima Koffi Olomide, afu unaitoa ile sauti, unaweka sauti ya mtoto Nandy.
Yes.
African Princess. Mtoto mwenyewe mkali, mwenye umbo lake, mwenye sauti yake, mwenye sura yake, mtoto wa kibongo.
Mke wa Bilinenga.
Bilinenga mwenyewe nakwambia angekataa hiyo kolabo.
Eh?
Ndio manake.
Kwani kitu gani ambacho Koffi angefanya mle ndani? Angemshika Nandy nini?
Bwana wewe mwenyewe mtoto akishaimba sauti kama ile pale, unaweza ukajikuta unabadilisha uamuzi, unachukua mke wa tatu hata kama dini yako hairuhusu.
Story inabadilika.
Story inabadilika, unachukua mke wa nne, wa tano, maisha yanasonga. Nandy anakataje kwenda Kongo kwa mfano?
Sasa
Kwa wazee wa masauti kule, kwa wazee wa masauti kama unavyojua. Ndio hivyo Nandy bwana, mimi nakubali kabisa kwamba tukiachana na masiala yote, mtoto ana sauti nzuri. Diamond ndio kavunja, siwezi nikakataa, yule ni Simba pia. Lakini kuna Simba mwingine, Simba jike. Nandy angekaa pale na yeye kisi ajabu. Natamani sana hiyo collab, kama kuna promoter yote, kwa maana mapromota wake wale, ma managers wake wale, wacheki ile management yake, kamcheki Koffi Olomide. Angalau watuonyeshe tuone kitu fulani hivi. Tatizo wasanii wetu wa kibongo wengi wanakuwa waoga, hasa wadada. Wanashindwa kuthubutu kutafuta collab za nje, sio ni kwa nini?
wadada kama wanaogopa hivi, ukiangalia kuna wakina Lady Jaydee, bila shaka wakina Lady Jaydee, wakina Mwasiti na wasanii wengine wa kike hawajawahi kufuata msanii mkubwa labda kutoka Kongo na Marekani kama Chris Brown, akina Nicki Minaj na akina nani hawa au kuna wasanii wengine. Unadhani kwa nini hawa wasanii wa kike wanakuwa waoga sana kuomba collab na wasanii wa nje?
Ukiangalia mambo mengi wanaofanya ni Wakenya, si wa Nigeria, watu gani? Tanzania tuna vipaji kama hivi. Angalia mashow makali yanayofanywa huko nje na wakina Wizkid, si wakina nani, si watu wa nje kule, wakina nani wale. Huku Bongo anayethubutu kidogo unakuta ni Diamond ndio anapambana. Kidogo Harmonize next akawa anafuata kama nyayo kidogo za mkubwa wake pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wakina Nandy hawa, wakina Maua Sama na wengine kibao ambao tunawajua sisi ni wakali, wathubutu. Hata kama ni gharama labda zinakuwa kubwa, sijui ni vipi, angalau basi jitutumue. Unajua ile mambo ya korabu yanakutoa duniani, yanakupeleka, yanakuexpose kwenye world, unajua Watu wanakufahamu. Nandy unajua, fanya kazi na watu wakubwa kama hao, kidogo kidogo unakaa juu. Tuachane na kiki za msimu hizi, si umekaa na nani, si umekaa na nani. Hizi zitakupeleka hapa Mbagala, hata Ndika, si wapi. Fanya kazi kubwa na watu kama wakina Fally Ipupa, unaona Diamond anafanya nao, wakina Koffi Olomide kama hivi tunavyomsema. Tena fanya na Koffi, kwani tutaje watu wengine? Fanya na Koffi tucheke kazi, au sio mtu wangu?
Na usio. Yani tuachane kabisa.
Tuachane na watu wengine kwanza. Fanya na Koffi tucheke ile sauti zito, afu tukutane na sauti nyororo ya mdada fulani kutoka Bongo. Mimi naamini kila kitu ataua mwanangu.
Au sio? Labda kwa kumalizia malizia, labda neno lipi la mwisho ambalo ungependa kidogo kumdokezea Nandy bwana kuhusu picha ambayo yuko na Koffi?
Nandy, hiyo picha mwanangu mimi nimeikubali. Na kwa sababu nakukubali na Koffi namkubali, basi kuna kitu nadhani mkikifanya pia nitakikubali. Fanyeni kazi. Mengine hatutaki. Picha hazitusaidii sana sisi. Tunataka ufanye kazi, uitangaze Tanzania, ujitangaze na wewe tupate uchumi. Au sio Nandy? Fanya mambo kama hayo mwanangu.
Au sio? Lakini bwana, kuna jamaa ananipa ishara hivi kwamba kuna siku kama ulimDM hivi Nandy, japo wewe ni shabiki wa Nandy, lakini kama ulimchokoza hivi Nandy kwamba natamani hivi kuwa moja vijana ambao wanachezea kifua chako.
Mkubwa, hakuna mtu anachomoa kwa mtoto mzuri. Si unajua wasanii wale ukishawacheki kwenye TV mwanangu unavurugwa. Kwa hiyo Nandy kama Nandy mwenyewe Bilinenga mbona achomoi, si unamuona? Atazunguka atazunguka atarudi pale pale. Kwa hiyo mimi niseme tu wakati mwingine tunawasumbua sana kule DM. Tunawasumbua sana mpaka wanakasirika, lakini ndio hivyo, mjue hata sisi tuna hamu ya kuwa karibu na nyinyi. Wakati mwingine hata kushika tu nguo zenu.
Au sio?
Ila kiuhalisia tunafanya hivyo kwa sababu tunawajua kutokana na kazi zenu. Kwa hiyo msibweteke, msivimbe, fanyeni kazi basi na sisi tuendelee kuwa mashabiki zenu namna hiyo.
Sasa
Ndio ilivyo mwanangu.
bwana, pamoja sana.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya.
PTV Tanzania.
Ah.